Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na pia ni kushukuru wewe ambaye pia umesha subscribe katika chaneli yako pendwa na kutufuatilia kwa ukaribu kabisa ili kuweza kupata zile video zenye quality, lakini pia habari zenye uhakika na ambazo zimechimbwa kiundani ndani, ambapo ni ngumu sana kuzipata sehemu nyingine yoyote ile zaidi ya hapa. Bana, tunafahamu kabisa mtu mzima Diamond Platnumz anatarajia kufunga ndoa ambayo tunaona kabisa huyu ni mwanamuziki mkubwa sana barani Afrika ambaye ni Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ambapo bwana aliibua mambo mengi mazito huku akihusishwa na msanii wake Zuhura Othman ambaye ni Zuchu. Watu wengi bwana wamekuwa wakisema mambo mengi sana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana pale kwa Zuchu anakula, hatujajua anakula nini, lakini watu wamesema tu anakula. Mimi sielewi bana kwa Zuchu anakula nini, wewe jibebe, jiongeze. Watu bana tunamjua Platnumz yeye huwa anafanyaga kitu gani, na ndio maana watu wengi huwa mara nyingi kitu kama hicho kinavyotokeaga ni ngumu sana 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 kumwelewa ama kuweza kumwamini mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa haeleweki, akifanya hivi akisema vile. Lakini pia bana, tusijisaulishe mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana akimsifia sana Tanasha Donna na kuonekana kwamba amedatishwa kinoma noma na penzi la Tanasha Donna, na watu wengi wakiamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hawezi akamuoa msichana yoyote ule wala akamfikiria msichana yoyote ule katika kumuoa zaidi ya Tanasha Donna. Watu wenyewe wa chini chini bana, wale wahenga, wale vizabizabina, wale vifolonkwinjo ambavyo wao bwana wanachunguza mambo ya watu, wanakuambia kwamba yani wewe unavyomuona mtu mzima Diamond Platnumz, wanawake wote ambao ameshatoka nao, hata pia ukamuinclude huyo ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu, aidha sisi hatujui ama tunajua kama katoka naye au hajatoka naye, lakini unaambiwa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi kudatishwa na mwanamke yoyote yule kuliko Tanasha Donna Oketch. Unaambiwa yule mtoto bwana bado ni mbichi kinoma noma, hivyo pale ni kwa ngwaro lazima ifinyie kwa ndani, na ile yenyewe ya kwake Adona inafinya tena inafinya kweli kweli, kitu ambacho bwana unaambiwa mtu mzima Diamond Platnumz hivyo ameshindwa kabisa kuelewa ama ameshindwa kutoa uamuzi wake kwamba aweze kumwoa nani, kwa sababu Tanasha Donna anaonekana kuwa na priority kubwa sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba vitu ambavyo amempa Donna, vitu ambavyo Diamond amepewa na Donna ni vitu ambavyo kwa kweli watu wengi hawaelewi, mpaka mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kudata kinoma noma. Unaambiwa bwana asikwambie mtu, Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna hasemi, hafurukuti wala haongei chochote, kwa sababu pale unaambiwa amefika na amefikika kweli, na kwa sababu siku zote tunafahamu bana, mapenzi bana yanakuwa kila mmoja ana babe mwenzake, kama vile ambavyo wewe Mondi wa Buza umeweza kudata na Beyonce wa Buza, basi naye Diamond Platnumz Simba huyu huyu wa hapa wa Madale ule ameweza kudata kwa Tanasha Donna kinoma noma, na kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa what is going on, kitu gani ambacho Tanasha Donna ameweza kumpatia mtu mzima Diamond Platnumz mpaka ameweza kudata vile, ambapo majibu hayo mimi na wewe hatuwezi tukayajibu, bali majibu hayo ataweza kuyajibu mtu mmoja tu au watu wawili ambaye ni Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz, huku watu wengi wakiwa wanazungumza kwamba kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kitu gani ambacho kilikuwepo, ama kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka vikatokea vya kutokea, kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni kikubwa sana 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 sana, na watu wengi hawajaweza kujua kama kweli kitaweza kuhappen, but ndio hivyo, na watu ambao wanajua siri ile kubwa sana ni mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe na Tanasha Donna Oketch.
Watu bwana wameweza kuzungumza vitu vingi sana kutokana na situation hii hapa ya kwamba TanashaDonna Oketch ameweza kumpa nini mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kama nilivyozidi kukuambia na ninakuambia tena, hakuna mtu yote ambaye ataweza kukuambia siri ama kitu alichopewa mtu mzima Diamond Platnumz kama hujamtafuta TanashaDonna akatuambia kwamba ni kitu gani ambacho amempa Diamond Platnumz, au tukamtafuta Diamond Platnumz akatuambia ni kitu gani ambacho amepewa kwa TanashaDonna Oketch. Tumeona watu wengi wakisema kwamba mtu mzima Diamond bana amekuwa akihusishwa kwamba kutoka na Zuchu, lakini pia tuliona mama yake Zuchu aliweza kusema kwamba yule tayari ameshakuwa msanii, kwa hiyo yatasemwa mambo mengi sana kuliko sasa hivi. Akasema kwamba sasa hivi huu ni mwanzo tu, lakini mengi makubwa ambayo yatazungumzwa tutayaona sisi, kwa sababu siku zote wanasema kwamba binadamu bwana huwa ndio watu wa kwanza kabisa kuzusha maneno, ambapo tuliona hata mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa aliweza kuzushiwa kwamba sijui ameweza kuua wasanii wenzake, vikaenda vikarudi, vitu vikawa vingi. Kwa hiyo bwana, ndivyo inavyokuaga katika maisha ya binadamu. Hauwezi kukataza watu kile ambacho wanakitaka au kile kitu ambacho wao wanaongea, na wewe eti ukasema wastopishe wasiongee, kwa sababu utakavyozidi kuwastopisha na wewe ndivyo ambavyo watakavyozidi kukuchokonoa sana sana sana. Kwa hiyo umeona Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana kutoka kimapenzi na Zuchu, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakiaccept, lakini watu wengine pia wakiwa hawaaccept, kwa sababu tumeona sasa hivi Diamond Platnumz ukimwona katika tafrija yoyote ile lazima utamuona na Zuchu, kitu ambacho kusema za ukweli watu kinawageia mashaka. Ukimwona studio mtu mzima Diamond Platnumz, pembeni utamuona na Zuchu. Yaani kila kitu ambacho kita happen, lakini pembeni ya mtu mzima Diamond Platnumz utamuona na Zuchu, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi na watu wengi wakisema inawezekana kusema za ukweli kuna kitu ambacho kinaendelea cha kimapenzi kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zuchu, kitu ambacho hakina uhakika 100%, hata hizo 50% pia ni ndogo sana kuweza kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatoka na Zuchu. Lakini kikubwa unaambiwa mpaka sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz amechanganywa sana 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 na TanashaDonna, na unaambiwa kikisipoeleweka sana mtu mzima Diamond Platnumz anaweza akamuoa TanashaDonna. Unaambiwa ni kwa sababu tu ya Family Matters, lakini mtu mzima Diamond Platnumz anampenda sana Donna Oketch, na ndio maana mpaka sasa hivi hajawahi kumsemea vibaya, na pia wanapendana watu hawa, na ndio maana unamuona Donna pia hajawahi kumsemea vibaya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila mmoja anaonekana akimpenda mwenzake, lakini tu vitu fulani vikaingia kati, hivyo wakaseparate. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kuandika komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia ukiturn on notification yako utakuwa umetisha kinoma noma, kinoma noma sana.